Msiondoke mpira bado.
Simba msiondoke, mpira bado.
Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Simba msiondoke mpira bado.
Simba msiondoke, mpira bado.
Simba msiondoke mpira bado.
Simba msiondoke, mpira bado.
Okay.
Hawaamini macho yao.
Yeah. Uko tayari ushamaliza? Ah, nyewe mshamaliza tayari lenu?
Eh, viduku hao.
Ah. Twende kazi.
Twende kazi.
Macho yao.
Hawaamini macho yao.
Hawaamini macho yao.
Hawaamini macho yao.
Hii ndio Simba. Hii ndio Simba.
Siogope.
Hii ndio Simba. Hii ndio Simba. Hii ndio Simba. Hii ndio Simba.
Siogope.
Hii ndio Simba bwana. Msiogope. Umeelewa bwana? Hii ndio Simba, msiogope. Hili ndio taifa kubwa.
Sawa sawa.
Hili Simba zoeleki. Hii kipijwa hapa jadi yetu sisi.
Naam, uhali gani na ujambo mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Naitwa Officer Tinginya ya Fashion ya Miela brandi kubwa ambaye nakukusanyia taarifa za michezo na burudani kutoka hapa ndani ya Jikubali TV katika kipindi chako pendwa cha J Sport. Nyuma ya kamera niko na Alafati OG Fati mwana wa Mwelu. Nadhani mnajua mlio wengi wanasoka hapa Tanzania. Leo ni siku kubwa, tarehe 16 ya mwezi wa 4 2023, siku ambayo inaenda kupigwa dabi ya Kariakoo katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Siku kubwa, siku inawaka moto kweli kweli, na watu walikuwa wanaisubiri kwa hamu na hatimaye imefika. Leo niko Mbondole Mwembeni, nimekuja kukutana na mashabiki wa Simba Sports Club sambamba na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwenye matawi mawili ambayo yamekaa pacha katika sehemu moja. Hawa ni watani bwana, na wameweza kukaa sehemu moja, na leo nimekuja kukutana nao niwasikilize wana kipi cha kusema kabla ya mchezo huu ambao utaenda kupigwa majira ya saa 11 jioni. Kama nilivyokuambia, naitwa Officer Tinginya Fashion. Nitakutana na viongozi wa timu wa matawi yote mawili wa Simba sambamba na Dar es Salaam Young Africans, tutaenda kuwasikiza cheche zao wanasemaje na wamejipanga vipi kuelekea kwenye mchezo huu ambaye utaenda kupigwa majira ya saa 11 Benjamin Mkapa. Sina mengi ya ziada, nianze upande wangu wa kulia na kutana na mwenyekiti wa tawi hili la Simba Sports Club hapa maeneo ya Mwembeni. Tunaenda kumsikiliza ana kipi cha kusema na vibe lao likoje kuelekea mchezo huu ambao utaenda kupigwa hii leo majira ya saa 11 jioni. Mwenyekiti, mambo vipi?
Mambo shwari kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Na Jikubali TV leo imekutembelea mpaka huku ulipo kwenye matawi yenu huku Mbondole Mwembeni. Imekuja kupiga story mbili tatu kuhusiana na mchezo huu wa leo ambao utaenda kuchezwa majira saa 11 jioni. Kwanza umeipokeaje?
Nimeipokea vizuri sana na nashukuru kwa kufika. Mimi ndio mwenyekiti wa tawi la Simba Mbondole Miembeni. Kwa hiyo nakaribisha sana, karibuni sana ili tawi la Simba, Simba zoeleki.
Na wengi wamekuwa wamewaona sana kwenye sehemu tofauti tofauti, na wengi nadhani hawatambui majina yako yote ambayo unatumia kwenye kitambulisho. Kabla ya kuendelea na exclusive hii, unaweza kutuambia majina yako tafadhali?
Naweza kuambia mimi naitwa Shaweji Rashid Mng'oba, mwenyekiti wa tawi la Simba.
Na mwenyekiti Shaweji Al Rashid Mng'oba, mwenyekiti wa tawi la Simba. Leo unaenda kuchezwa mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao mnaenda kuwakutanisha na wapinzani wenu Dar es Salaam Young Africans. Kelele imekuwa nyingi na ameonekana mmewaweza sana kwenye michezo tofauti ambayo mmekutana nayo. Mchezo wa leo kwanza umejipanga vipi na umejiandaa vipi na vibe likoje kwa mashabiki wa Simba?
Hatuna wasiwasi nao kabisa, yani hao tunawaweza. Yani muda wowote na saa yoyote tunasubiri saa tu ifike ili tuwahukumu. Kwa sababu sisi wa kimataifa sio level yao, sisi sio level yao, sisi level ya kimataifa, sisi tuko juu, si kimataifa, wao shirikisho. Kwa hiyo hatuwezi kwa lolote. Yaani wadogo tutaishi nao leo, watakubali wenyewe.
Watoto wadogo.
Na mchezo umekuwa wa dabi sana kukamiana, na tumeona Simba imekutana na Dar es Salaam Young Africans michezo takriban kadhaa ambayo imekutana nayo, na Simba imeshiriki mashindano mengi. Tunazungumzia ligi kuu NBC Premier League na mashindano yale ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mmeweza kuchumba na kwenda hatua ya robo finali, mnaenda kukutana na Wydad Casablanca. Lakini licha ya kukutana na vilabu vikubwa barani Afrika, leo mnaenda kukutana na mchezo mkubwa pengine ambao huwezi kufananisha na timu yoyote ambayo utakutana na wewe katika Tanzania hii ya soka, ambayo ni timu unakutana na Dar es Salaam Young Africans. Mchezo unakuwa tofauti. Nini sababu inayopelekea mpaka mchezo kuwa mgumu namna hiyo?
Sababu kwanza, mchezo sio mgumu, mchezo kwetu sisi ni mwepesi sana. Wao wanaweza sio na sisi. EF ndo analoshindana nao, sio sisi. Sisi tupo level ya juu na tunaendelea kutamba na ushindi nje na ndani. Leo saa 11 ndio watakubali kujua kama Simba ina nguvu gani leo.
Na mmefikiria nini kuandaa matawi hapa maeneo ya Mbondole? Maana tunajua kata ya Msongola ilikuwa nyuma sana kuandaa matawi na kuendeleza soka lenu hapa mashabiki wa kata hii ya Msongola, lakini Mwembeni mmejipanga na mmejiandaa kutengeneza matawi matatu. Nadhani kuna matawi ya tatu, kuna tawi la Yanga hapa, kuna tawi la Simba na pia kuna tawi la Azam ambalo bado halijaendelea kuisha, yote yamekaa sehemu moja. Nini ilikuwa sababu na chachu iliyowapelekea mpaka kufanya hivi?
Ni kweli tumeondoa unyonge kata ya Msongola hapa Msongola tawi la Mwembeni tumeondoa unyonge, tumeanza sisi Simba kuweka tawi.
Na Yanga wenzetu wametaka, wamesema jamani, na sisi tumehamasika, tunahitaji tuweke tawi. Tukaambia hamna tabu, njooni, karibuni, mpira burudani, enjoy soka. Kwa hiyo tumewakubali, na Azam wakaja vile vile nao tumewakubali. Kwa hiyo sisi tunapenda mpira burudani, sio mpira wa sama. Kwa hiyo hata tukiamua kwenda taifa leo, kama tukenda, tunachukua gari moja, wote tunaingia, tunaondoka uwanjani, tutashangaza umma sababu wote tunapanda gari moja, hatuna tofauti. Si mpira burudani, sio mpira wa sama.
Na kipi kinaweza kuizungumzia kwenye mchezo huu wa leo ambao utaenda kucheza majira saa 11?
Nachokizungumzia ni ushindi tu, yani sina wasiwasi na hilo, ushindi unapatikana. Timu yangu iko vizuri, iko sawa, hao wenzetu wanaungaunga. Kwa hiyo
Na kuna mshambuliaji ambaye amepanda juu sana, amepanda chati sana kwenye timu ya Simba. Tunazungumzia Jean Baleke, ameonekana kufunga magoli mengi sana katika wakati mfupi na japo amekuja nusu msimu wa ligi. Unaweza kumzungumzia kidogo?
Mimi simzungumzii sana yeye, tunao wengi, kuna kina Chama, kina Saido, wengi tu hapo, lakini huyo, yani huyo ndo jini. Kwa hiyo huyo ndo atakuja kuadhibu akishirikiana na wenzia kina Chama, akina Inonga, akina Saido. Kwa hiyo huyo anakuja kuadhibu leo, huyo ni jini.
Naam, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Sports Club hapa Mwembeni. Tunazungumzia Shaweji Mng'oba, na umemsikia cheche zake na ameongea kweli kweli, wametamba nao. Tupo wengi, tupo na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Tumemaliza na Shaweji, tunaozungumza na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, huku mashabiki wa Simba wakiendelea kujipanga vizuri, kuendelea kwenye mchezo na kuendelea kwenye kuzidi kuongea, wanazidi kujipanga kufikiria maneno ya kuongea na cheche zao kwenye mchezo huu wa leo wa tarehe 16, na bado wanajipanga. Tunaenda, tumemaliza na narudi tena upande wa Simba, tunakuja upande wa Yanga, nakutana na mwenyekiti wa tawi la Yanga hapa Mwembeni. Mwenyekiti, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Wapo kwema.
Fresh, kwema.
Jikubali TV leo imetembea kama kawaida maeneo yenu. Kwanza umepokea? Jikubali TV leo imetembelea hapa Miembeni. Umepokeaje hizo wala?
Aisee, nimepokea vizuri sana, nimekaribisha na karibu hapa, tuko pamoja ili tuendelee na eskizi yetu.
Na hapa Mwembeni tumekuja kufanya interview nanyi washabiki wa Simba na Dar es Salaam Young Africans. Lakini wa Dar es Salaam Young Africans mumeonekana mmejitokeza kwa wingi na vibe limekuwa kubwa sana na imepelekea mpaka kutia hamasa kubwa sana. Hivi ulijipanga vipi na ulijiandaa vipi kuja kutokea?
Yaani iko hivi, Yanga Dar es Salaam Glass ni bonge la chama, umeelewa? Na ndio kongwe katika nchi hii. Umeelewa? Kwa lazima tutakuwa wengi zaidi kuliko wao. Hawa ni watoto wetu.
Na mchezo umesubiriwa kwa hamu na hatimaye leo umeenda kufika tarehe 16 huu ya mwezi wa 4 2023, dabi ya Kariakoo, na najua dabi imekuwa ngumu kweli kweli na watu wameisubiri kwa hamu na imefika. Mchezo huu kwako unaozungumziaje kama mwenyekiti wa tawi la Mwembeni hapa Mbondole?
Mimi kama mwenyekiti, mchezo huu unaozungumzia, kwanza kwa leo hatuna pressure. Mashabiki zangu wote tuko pamoja. Yaani ushindi leo kama kufa. Lazima. Yaani leo mnyama anapigwa nyingi bila shaka, hatuna wasiwasi.
Na Dar es Salaam Young Africans imecheza mechi mingi na imecheza mashindano mengi. Ligi ya mabingwa tunazungumzia shirikisho, ligi kuu NBC Premier League, mashindano ya FA imecheza na imeweza kujivunia pointi nyingi sana. Mashindano yote yale ambayo amecheza na mechi takriban 12 kutopoteza hata mechi moja na kuweza kupata pointi tatu tatu katika michezo yote ambayo amecheza 12 mfululizo. Unadhani itakuwa chachu na sababu kubwa kwenda kushinda kwenye mchezo wa leo?
Sisi kwetu Simba ni mteja tu kwetu. Kwa hiyo sisi hilo halitugei, yani hatuna hofu wala pressure. Huyu ni wa kwetu tu. Yaani sawa sawa na mkeo mwenyewe.
Sema
Hatuna wasiwasi, sasa ni mkeo wetu mwenyewe. Kwa hiyo hana tabu. Katutulia pale leo mapema tu tunaenda kumpiga pale goli mbili.
Goli mbili.
Goli mbili tunampiga hapa.
Lakini upande wa pili kuna Jean Baleke, umuogopi kwenye mabeki wako wa Yanga?
Unasema Jean Baleke? Mimi najua utasema Pelege. Ana maajabu huyo. Kuna mtu anaitwa Azizi. Kombola la moto. Huyo ni mtu mbaya. Mwache Mayele, unasema nini? Kwanza kama Mayele namna hii. Yaani hatoki mtu leo. Mapema sana tunapiga hizo mbili.
Na Stephane Aziz Ki mchezo uliopita ameonekana kupiga bonge la shuti ambalo limeenda kuchana nyavu. Wanasema ile shuti lilikuwa kubwa sana na ameonyesha kiwango chake. Wanasema anaanza kumsahau Faisal Salum. Aziz Ki una imani naye kwenye mchezo?
Yaani mimi si Aziz Ki tu. Timu yangu yote ninaiamini. Hawana tabu.
Kabisa.
Umeona, kwanza kwa hawa hakuna wa kumziwia pale Aziz Ki wala Mayele wala nani, hakuna. Yaani hao wote wanapigwa bila shida.
Upande wa pili hapa tuko na katibu, bado tunaendelea kupiga exclusive hii hapa Mbondole Mwembeni. Tupo na katibu hapa, katibu wa tawi la Mwembeni, katibu wa Dar es Salaam Young Africans. Katibu, mambo vipi?
Safi tu.
Majina yako tafadhali.
Mimi naitwa Mlisho Mbalami.
Mlisho Mbalami.
Naam. Mimi ni katibu wa muda kwa sababu leo namwakilisha katibu wangu amezalula kidogo. Kwa hiyo namwakilisha hapa.
Nipo kwa shughuli ya leo.
Na mkatibu, toka tumefika hapa imeonekana Dar es Salaam Young Africans kuwa na hamasa na kuwa na chachu kubwa na kelele na shamla shamla kama yote kuelekea mchezo huu. Nini siri ya mafanikio?
Sio mafanikio sio ya kuyaeleza, na mimi mtangazaji unayajua. Yanga hii sio Yanga ile ya wanyonge. Hii Yanga ya wenye furaha. Hii Yanga mpya. Kwa hiyo tuna kila sababu za kuwa na hamasa. Tuna uongozi imara, tuna timu bora. Umeelewa bwana? Hatuna vuguvugu, tuna benchi la ufundi hakuna kwa nchi Afrika Mashariki na Kati, hakuna benchi bora la ufundi kama la Profesa Nabi na jopo lake la kina kazi na wengineo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujidai. Na ndio maana umefika hapa umeona wenzetu wameanza kuwa wanyonge kidogo. Usiwashangae, wameshazoea kwamba tarehe kama ya leo wanataka iende mbele lakini hawapati. Kutokana
Kwa nini hawapati kivipi?
Sasa mpira tunasimamisha na taratibu zake. Ingekuwa ya kwao wangeamua jamani, tunaomba kidogo tujiungeunge, ikiwezekana hata mkituambia bwana basi ligi tuiache ligi ipite jamani, tungoje mwakani wetu kuongeza ongeza wachezaji, lakini hawapati. Hali ya Aziz Ki mwenyewe umeiona, umesikia umeuliza mwenyekiti wangu hapa kuhusiana na Stefano Aziz Ki. Kuna maombi tumepokea kwamba yule bwana apelekwe kwenye Wizara ya Afya, angaliwe misuli yake ya miguu, apunguzwe. Kwa sababu kila anapoonywa usipige kama hivyo, kuna hatari ya kuwakosa makipa wetu. Tunaweza kupoteza makipa wetu. Kwa hiyo ameonywa kwa mdomo, lakini akipiga sasa mimi sisikii. Kila akipiga bwana usipige hivyo mimi sisikii. Sasa tuna mpango wa yule afanyie upasuaji wa misuli. Kinyume cha hapo tutaumiza makipa wetu.
Naam, umesikia cheche, umesikia mbwembwe za mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Kama nilivyokuambia niko maeneo ya Mwembeni, bado hatujamaliza. Upande wa pili tupo na mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba, mnaonekana mmepoa sana, mmeonekana vibe limeshuka chini kwanza. Au tuwaamshe kidogo. Nataka nitege vibe, nataka ni test vibe. Nataka ni test vibe kati ya Simba na Yanga. Nataka nisikie kelele Simba na Yanga. Wapi nitapata kelele kubwa shabiki ambayo natazama? Naanza kwa Simba. Simba nitaleta vibe kidogo na Yanga nitaleta vibe, afu tutaendelea na exclusive hii.